Bwana, ni mchezo wa kirafiki Yanga dhidi ya Augsburg leo huko nchini Ujerumani. Karibu tukusogezee utabiri wa kikosi cha Yanga ambacho kinatarajiwa kuanza katika mchezo wa leo dhidi ya Augsburg. Chama, Aziz Ki, Prince Mpumelelo Dube, Jean Baleke, Otosi wote ndani. Bwana, Yanga mziki mzito, kikosi kipana, likikosi la Galacticos ndani ya wananchi, unaweza kusema hivyo bwana. Leo klabu ya Yanga inacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Augsburg ya nchini Ujerumani, na hapa ndio sehemu sahihi ambapo tunakutajia kikosi cha Yanga ambacho kinatarajiwa kuanza katika mchezo wa leo mara baada ya kuvuja hapo jana katika mazoezi ya mwisho ambayo Yanga waliyafanya huko nchini Afrika ya Kusini, na kocha wa klabu ya Yanga Miguel Gamondi akisaidiana na msaidizi Pape Ndo waliandaa kikosi tayari kwa ajili ya kuhakikisha leo wanamenyana vizuri dhidi ya Augsburg, huku golini kama kawaida akitarajiwa kuanza Djigui Diarra. Kwa upande wa beki wa kulia yao Kwasi Otoula anatarajiwa kuanza kama beki wa kulia. Kwa upande wa beki wa kushoto anatarajiwa kuanza Chadrack Boka. Huyu ni mchezaji mpya ambaye amesajiliwa na Yanga msimu huu akitokea FC Lupopo ya kule nchini DR Congo. Hivyo huyu pia naye anatarajiwa kuanza katika mchezo wa leo, ikiwa ni mchezo wake wa kwanza kabisa tangia asajiliwe na Yanga kuweza kutumikia kikosi cha wananchi. Kwa upande wa beki wa kati kama kawaida Ibrahim Hamad Bacca pamoja na Dickson Job wanatarajiwa kuanza kama mabeki wa kati, ambapo Ibrahim Bacca anatarajiwa kucheza kama beki namba 4, huku beki namba 5 akitarajiwa kucheza Dickson Job, Big Brain Defender BBD. Bwana, kwa upande wa viungo wa kati kocha Miguel Gamondi na msaidizi wake wameamua kuweka solid midfielder ambayo haijapoteza michezo mingi tangia waanze kucheza kwa pamoja, Mudathir Yahya kutoka visiwani Zanzibar pamoja na Khalid Aucho kutoka kule nchini Uganda. Khalid Aucho Zetenki. Khalid Aucho, faida kubwa ambayo wananchi wanaenda kuipata ni kulingana na lile umbo lake, kimo chake, kuweza kukabiliana vyema na hawa Wajerumani ambao kama unafahamu ligi ya Bundesliga ni nguvu sana sana. Hivyo Khalid Aucho amepewa majukumu ya kuweza kuendana nao hao sawa pamoja na Mudathir Yahya. Katika mfumo wa Miguel Gamondi wa 4-2-3-1, Khalid Aucho anacheza sambamba na Mudathir Yahya, double pivot 6 na 8, 6 akiwa ni Khalid Aucho, huku namba 8 akiwa ni Mudathir Yahya. Mudathir Yahya sifa yake kubwa ni kuweza kuaccelerate katika ile eneo la kiungo kuelekea huko katika eneo la ushambuliaji, lakini pia kupitia pembeni kwa maana namba 7 kusaidia kukaba pamoja na kushuka kupanda kwenda kushambulia. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nimekutajia namba 1 mpaka namba 8, lakini namba 7 akiwa ni Maxi Mpia Nzengeli. Maxi Mpia Nzengeli katika mazoezi hapo jana mliona bao ambalo limefungwa na wananchi. Pasi imeanzia kwa Khalid Aucho ikaenda kwa Maxi Mpia Nzengeli, Nzengeli akampa Chama, Chama akamwekea Aziz Ki, Aziz Ki akafunga. Maxi Mpia Nzengeli moja kati ya wachezaji ambao watu wengi ndani ya Yanga hawawaimbi, lakini ni anafanya kazi kubwa sana na mara zote amekuwa na umuhimu ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, tofauti na ambavyo watu wamekuwa wakipanga vikosi vyao na kumtoa Max Nzengeli. Max Nzengeli licha ya kucheza namba 7, lakini huwa anarudi mpaka chini kucheza namba 2 kumsaidia Yao kwa Satora, lakini pia kuna muda anaingia ndani kuwasaidia namba 6 na namba 8. Max Mpia Nzengeli tenki lake lipo full kweli kweli, energetic ya kutosha. Hiyo ndio inampa nafasi kubwa yeye kuweza kupata nafasi ya kucheza mara kwa mara ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Kwa upande wa namba 11 ni Clatous Chota Chama anatarajia kuanza kama winga wa kushoto, ambapo winga wa kulia ni Maxi Mpia Nzengeli, winga wa kushoto akiwa ni Clatous Chota Chama. Lakini kwa upande wa namba 10 kama kawaida ni Stefan Aziz Ki anatarajia namba 10, na namba 9 akitarajia kuanza Prince Mpumelelo Dube. Bwana, kwa wachezaji wale wa akiba Jean Baleke yupo, Kennedy Musonda yupo, Clement Mzize yupo. Hao wote ni namba 9 wanasubiri. Yanga hii msimu unaokuja wakishindwa kufanya vizuri labda wao wamerogana. Lakini kikosi wanacho. Imagine Young Africans wana mastreka wanne. Wana Jean Baleke, wana Prince Mpumelelo Dube wa pili, wana Clement Mzize wa nne, watatu wana Kennedy Musonda wa nne. Mastreka wanne ndani ya timu moja. Washindi wao. Lakini kwenye viungo wakati wa viungo washambuliaji pia Young Africans wana viungo washambuliaji wanne. Wanasikiza hapa makini. Young Africans wana mastreka wanne na wana viungo washambuliaji wanne. Kwenye viungo washambuliaji wanne wana Stefan Aziz Ki, wana Clatous Chota Chama, wana Pacome Zouzoua, Wana Pacome Zouzoua, lakini pia wana Duke Abuya, wana Maxi Mpia Nzengeli. Tena nimewasahau, wako watano. Duke Abuya wa kwanza, Maxi Mpia Nzengeli wa pili, Pacome Zouzoua wa tatu, Stefan Aziz Ki wa nne, Clatous Chama ni wa tano. Yaani wakishindwa kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa, wakishindwa kuchukua ubingwa wowote wa ndani msimu unaofuata, msimu ambao unaanza hivi karibuni, basi wananchi hamtakuwa mmekitendea haki kikosi hicho, au wachezaji wa Yanga hawatakuwa wameitendea haki jezi ya wananchi. Wana kila kitu, full squad, Galacticos, wachezaji wa maana wanaweza kucheza pembeni. Katika wachezaji wote ambao nimekutajia wa Yanga, wote wanaweza kucheza kutokea pembeni, kwa maana namba 7 na namba 11. Lakini wachezaji hao wote pia wanaweza kucheza kama namba 10. Duke Abuya ndani ya Singida pamoja na Kenya huwa anacheza kama winga. Lakini kuna muda kocha wa Singida ashaye kumtumia kama namba 10. Na hiyo ni faida kubwa sana ambayo wananchi wanayo. Wachezaji wao wote ambao wanaweza kucheza namba 10 na namba 8 wote pia wanaweza kucheza pembeni. Kasoro Mudathir haya. Kwa hiyo unaponiambia Pacome Zouzoua anaweza kucheza pembeni, Stefan Aziz Ki anaweza kutokea pembeni, Maxi Mpia Nzengeli anaweza kutokea pembeni, Clatous Chota Chama pia anaweza kutokea pembeni kama namba 11. Lakini wachezaji hawa wao wote pia wanaweza kucheza namba 10. Duke anaweza kucheza kama namba 10, Duke Abuya. Pacome Zouzoua anaweza kucheza namba 10, Stefan Aziz Ki anaweza kucheza namba 10. Huyo Clatous Chota Chama ndo kabisa anaweza pia kucheza namba 10. Kwa hiyo wananchi wana utajiri mkubwa sana wa wachezaji na wana utajiri mkubwa sana wa wachezaji kuweza kubadilishana namba namba. Lakini pia wachezaji wengi ambao wanao Yanga sasa hivi wanaweza sana kucheza ile michezo mipira iliyokufa. Ukianza kwa Prince Mpumelelo Dube anaweza kucheza mipira iliyokufa. Unamzungumza Kennedy Musonda anaweza kucheza mipira iliyokufa, kwa maana mipira ile ya adhabu. Mipira ya adhabu pia anaweza kwa Clatous Chota Chama, Stefan Aziz Ki ndio kabisa. Lakini katika wote mamasta wakubwa katika mipira iliyokufa ni Stefan Aziz Ki pamoja na Clatous Chota Chama. Bila kuwasahau kuambia taarifa kubwa katika kikosi cha Yanga, Pacome Zouzoua atakosekana katika mchezo wa leo kulingana na kwamba ameenda nchini Ivory Coast kwenda kutatua matatizo ya kifamilia yanayoikabili familia yake. Kwa hiyo Pacome Zouzoua atakosekana, lakini kwa wachezaji wengine wote ambao wamesalia wanaweza kucheza katika nafasi pia tofauti tofauti. Hiyo ni faida kubwa ambayo wananchi wanayo. Lakini pia kwa wachezaji ambao wapo ndani ya Dar es Salaam Young Africans ni wachezaji ambao wote wanaweza kufunga mabao nje ya boksi. Nikukutajia hiyo ndio faida kubwa ambayo timu nyingi huwa zinanufaika sana hasa katika michuano ya kimataifa, ambapo kutengeneza nafasi mpaka ndani ya boksi huwa ni ngumu. Wachezaji ambao wanaweza kufunga nje ya boksi: Clatous Chota Chama, Stefan Aziz Ki, Prince Mpumelelo Dube, Kennedy Musonda. Hao ni wachezaji ambao wanaweza kupiga kwenye long distance na wakafunga. Kwa hiyo hii ni faida kubwa ambayo wananchi wanaipata ndani ya kikosi chao cha Yanga. Bwana, leo Yanga dhidi ya Augsburg. Tukutane baadaye. Wananchi mtatoboa?